Umewahi kujiuliza kuna watu wanawezaje kuwa na utajiri mkubwa, marafiki wenye nguvu kama marais na wanasheria, lakini nyuma ya pazia wanaua watoto kinyama na kikatili mno? Jina lake ni Jeffrey Epstein. Huenda umelisikia jina hili, lakini leo hatuongelei uvumi, tunaongelea ukweli uliozikwa kwa miongo mingi. Huyu jamaa alizaliwa Brooklyn, New York, Marekani, katika familia ya kawaida sana, lakini kwa ujanja wake alipanda ngazi hadi kufikia utajiri wa mamilioni. Akajenga kisiwa chake binafsi kilichojulikana kama KISIWA CHA IBADA. Akawa na marafiki kama Bill Clinton, Donald Trump na Prince Andrew wa Uingereza. Lakini utajiri wake ulijengwa juu ya nini? Juu ya maumivu ya wasichana wadogo, wengine wakiwa na miaka 9 tu, aliyowalahai, kuwabaka na kuwauzia marafiki zake wenye nguvu. Wabunge wa Marekani waliopata kuona faili zake za siri mwaka huu walishtuka sana kuona mtoto wa miaka 9 kwenye orodha ya wahanga wake. Leo tunakusimulia kisa kamili cha katili bedui Jeffrey Epstein, kuanzia maisha yake ya awali, jinsi alivyowatenga wasichana wadogo, watu waliomzunguka na kifo chake cha kutatanisha gerezani kabla hajafungua kinywa. Jeffrey Edward Epstein alizaliwa Januari 20, 1953 huko Brooklyn, New York, Marekani. Wazazi wake Seymour Epstein na Pauline Stolowski walikuwa watoto wa wahamiaji wa Kiyahudi. Baba yake alifanya kazi kama mtunza bustani na mbuga kwa halmashauri ya mbuga za jiji la New York, huku mama yake akiwa mama wa nyumbani na pia msaidizi wa shuleni. Familia yao waliishi katika mtaa wa tabaka la kati uitwao Seagate huko Coney Island, Brooklyn. Majirani waliielezea familia ya Epstein kama ni watu wapole sana, huku wazazi wake wakimuita Bia, yani dubu, kama jina la utani, wakati mdogo wake Mark aliitwa Puggy. Jeffrey alionyesha kipaji masomoni tangu utotoni. Alikuwa anapenda sana hisabati na alikuwa hodari pia. Alikuwa mpiga kinanda mahiri. Alikuwa akicheza piano tangu akiwa na miaka 5. Mnamo mwaka 1967 alihudhuria kambi ya muziki ya kitaifa huko Interlochen, Michigan. Lakini maisha hayakuwa rahisi huko shuleni kwake. Alisoma Lafayette High School huko Gravesend, Brooklyn, ambako wanafunzi wengi walikuwa Waitaliano. Inasadikika alikumbana na ubaguzi wa Kiyahudi wakati huo. Licha ya changamoto hizo, Epstein alikuwa msomi mahiri. Aliruka darasa mara mbili na akahitimu shule ya upili akiwa na miaka 16 tu mwaka 1969. Mwaka huo huo alijiunga na chuo cha Cooper Union kusoma hadi 1971 kabla ya kuhamia Courant Institute of Mathematical Science katika chuo kikuu cha New York NYU. Alisoma NYU kwa miaka 3 lakini hakuwahi kuhitimu kabisa. Hata hivyo, hii haikumzuia kufuata ndoto zake. Rafiki wa utotoni alimkumbuka. Alikuwa mvulana wa kawaida tu, mwerevu sana kwenye hesabu, mwenye uzito kidogo, mwenye masikio na mwenye tabasamu daima. Licha ya kutokuwa na shahada, Epstein alipata kazi ya kufundisha fizikia na hisabati mnamo Septemba 1974 katika shule maarufu ya Dalton School huko Manhattan, shule inayowaleta watoto wa familia tajiri kabisa Marekani. Mkuu wa shule wa wakati huo alikuwa Donald Barr, ambaye baadaye alijulikana kama baba wa mkurugenzi wa FBI Christopher Wray.
Inaaminika Barr alikuwa na jukumu la kumwajiri Epstein, ingawa hakuna uhakika kamili. Wanafunzi walimkumbuka Epstein kama mwalimu mwenye haiba, lakini asiyezingatia kanuni za kawaida za mwalimu na mwanafunzi. Gazeti la New York Times liliripoti kuwa alikuwa mwalimu pekee aliyefika kwenye tafrija ya wanafunzi wa shule ya upili waliokuwa wakinywa pombe, lakini pia wanafunzi wa kike waliona tabia zake kuwa za kutia wasiwasi. Aliwapa uangalifu wa kupita kiasi na mara nyingi alionekana akiwachezea wanafunzi wa kike. Mabadiliko makubwa yalitokea wakati wa mkutano wa wazazi na walimu mwaka 1976. Epstein alimvutia sana baba na mwanafunzi mmoja kwa akili zake. Baba huyo alimtambulisha kwa Alan S. Greenberg, mkurugenzi mtendaji wa benki ya uwekezaji ya Bear Stearns, ambaye alikuwa mzazi wa Dalton. Kwa bahati mbaya, mwisho wa mwaka wa shule 1975-1976, Epstein alifukuzwa Dalton baada ya tathmini kuonyesha ufundishaji wake haukuridhisha. Lakini mlango mmoja unapofungwa, mwingine hufunguliwa. Alianza kazi Bear Stearns mara baada ya kutoka Dalton. Huko Bear Stearns alipanda ngazi kwa kasi ya ajabu. Alianza kama msaidizi, lakini haraka akawa mfanyabiashara wa chaguo na kuwashauri wateja matajiri sana kama Edgar Bronfman, rais wa Seagram, kuhusu mikakati ya kukwepa kodi. Mnamo mwaka 1980, akiwa na umri wa miaka 27 tu, Bear Stearns ilimfanya kuwa mshirika mdogo. Mwaka huo huo, jarida la Cosmopolitan lilimtaja kama Bachelor of the Month. Lakini mwaka uliofuata 1981 alilazimika kuondoka Bear Stearns baada ya uchunguzi wa ndani kuhusu uwezekano wa kukiuka kanuni za tume ya usalama wa fedha. Aliminywa na kutozwa faini, lakini alikana makosa na kuudhika sana na uchunguzi huo. Baadaye alijiuzuru. Hata hivyo, alibaki na uhusiano mzuri na wakuu wake na akaendelea kuwa mteja wa Bear Stearns hadi benki hiyo ilipoanguka mwaka 2008. Baada ya kuondoka Bear Stearns, Epstein alianzisha kampuni yake mwenyewe iliyofahamika kama Intercontinental Assets Group mnamo 1981. Kampuni hii iliwasaidia wateja wake kurejesha fedha zilizoibiwa kutoka kwa madalali na mawakili walaghai. Epstein alijiita mwindaji wa zawadi wa ngazi ya juu. Aliwahi kuambia marafiki kuwa wakati mwingine alifanya kazi kama mshauri wa serikali kuwasaidia kurejesha fedha zilizoibiwa, na wakati mwingine aliwasaidia wateja ambao ndio walikuwa wameiba fedha hizo. Miongoni mwa wateja wake wa kipindi hiko alikuwa ni Ana Obregon, mwigizaji na mrithi wa utajiri kutoka Spain. Epstein alimsaidia mwaka 1982 kurejesha mamilioni ya dola za baba yake ambazo zilipotezwa na kampuni ya Drysdale Government Security ilipoanguka kwa ulaghai. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na maswali mengi. Wakati huo, Epstein alianza kudai kwa watu fulani kuwa alikuwa wakala wa kijasusi. Miaka 1980 alikuwa na passport ya Australia yenye picha yake, lakini jina la uongo, ikionyesha makazi yake ya Saudi Arabia. Mwaka 2017 afisa mmoja mwandamizi wa ikulu White House alidai kuwa Alexander Acosta, mwanasheria wa Marekani aliyeshughulikia kesi ya Epstein mwaka 2008, aliwahi kumwambia wahojiwa wa timu ya mpito ya Rais Trump, "Niliambiwa Epstein ni wa kijasusi na niachieni," na kwamba Epstein alikuwa juu ya kiwango chake cha malipo.
Wakati huo mmoja wa wateja wake alikuwa Adnan Khashoggi, mfanyabiashara wa Saudi aliyekuwa mpatanishi wa kuhamisha silaha za Marekani kutoka Israel kwenda Irani wakati wa kashfa ya Irani Contra miaka 1980. Katikati ya miaka ya 1980, Epstein alikutana na Steven Hoffenberg huko London. Hoffenberg alikuwa mwenyekiti wa Tower Financial Corporation, kampuni kuu ya kukusanya deni. Hoffenberg alimpa Epstein ofisi za kifahari na kumlipa pesa kubwa sana kwa mwezi kwa ushauri wake. Pamoja walijaribu kunyakua Pan America World Airways mwaka 1987 na Emery Air Freight Corp mwaka 1988, lakini hawakufanikiwa. Lakini mwaka 1993 Tower Financial ilipoporomoka baada ya kubainika kuwa moja ya mapango makubwa ya Ponzi katika historia ya Marekani na kupoteza zaidi ya dola milioni 450 za wawekezaji. Hoffenberg baadaye alidai mahakamani kuwa Epstein alihusika sana na mpango huo. Epstein alikuwa ameondoka kwenye kampuni hiyo tangu 1989 na hakuwahi kushtakiwa kwa ulaghai huo mkubwa. Mwaka 1998, akiwa bado anafanya kazi Hoffenberg, Epstein alianzisha kampuni yake ya kifedha aliyoita J. Epstein and Company. Kampuni hii ilidaiwa kusimamia mali za wateja wenye utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1. Lakini mteja wake pekee anayejulikana hadharani alikuwa Leslie Wexner, mmiliki na mkurugenzi mtendaji wa L Brands, kampuni mama ya Victoria's Secret, Bath and Body Works, Abercrombie and Fitch and Lane Bryant. Epstein alikuwa na Wexner mwaka 1986 kupitia marafiki wa pamoja huko Palm Beach. Mwaka mmoja baadaye alikuwa tayari mashuhuri wa kifedha wa Wexner na mtu wake wa kuaminika. Ndani ya muda mfupi, Epstein alikuja kusimamia sehemu kubwa ya mali za Wexner na akafaidi sana kutokana na uhusiano huo. Uhusiano wao ulikuwa wa ajabu. Epstein aliishi katika nyumba ya Wexner huko Ohio. Alikuwa na kadi ya kampuni ya Wexner na hata alikuwa na kibali cha kusafirisha ndege za Wexner. Wexner ilimpa Epstein mamlaka ya kumiliki na kusimamia fedha zake, jambo ambalo wataalamu wengi wa fedha waliona kuwa sio la kawaida. Baadaye Wexner ilimuuzia Epstein nyumba kubwa ya kifahari huko Manhattan iliyokuwa ikijulikana kama nyumba kubwa zaidi ya kibinafsi jijini. Pia ilimpa mamlaka ya kuendesha Victoria's Secret kwa namna fulani, na hiyo ndiyo sababu baadaye watu wengi walishangaa kuona Epstein akiwa karibu na wanamitindo wengi. Katika hati zilizotolewa hivi karibuni na Wizara ya Sheria, jina la Wexner lilionekana likiwa limefichwa kwenye orodha ya washiriki waliohusika na uhalifu wa Epstein, jambo lililomfanya mbunge Thomas Massie kuuliza kwa nini jina lake limefichwa. Hapo mwishoni mwa miaka 1980 au mwanzoni mwa miaka ya 1990, Epstein alikutana na mwanamke ambaye angekuwa msaidizi wake mkuu, mfanyabiashara na mlanguzi wa wasichana aliyefahamika kama Ghislaine Maxwell. Maxwell alikuwa binti wa Robert Maxwell, tajiri mkubwa wa vyombo vya habari Uingereza. Alizaliwa katika utajiri na anasa, lakini baada ya baba yake kufa kwa ajabu mwaka 1991, aliangukia kutoka kwenye boti yake. Hali yake ilibadilika. Alikutana na Epstein kupitia duru za kijamii huko New York na wakaunda ushirika wa kudumu. Maxwell alikuwa mstari wa mbele katika kuwatafuta wasichana wadogo kwa ajili ya Epstein. Aliwakaribisha kwenye nyumba zake, aliwafanya wajisikie salama na aliwashawishi kuwa watapata fursa za kazi au usaidizi wa kifedha. Alikuwa pia msimamizi wa nyumba za Epstein Na mratibu wa safari zake. Pamoja walijenga mtandao wa kimataifa wa unyanyasaji na usafirishaji wa watoto. Kwa miaka mingi, Maxwell alionekana kwenye matukio ya kijamii pamoja na Epstein, wakikutana na watu maarufu kama Prince Andrew, Bill Clinton, Donald Trump na wengine wengi. Alihudhuria tamasha la White House mwaka 1993 na alipigwa picha akiwa na Clinton. Hata baadaye Epstein kukamatwa kwa mara ya kwanza mwaka 2005, Maxwell alibaki karibu naye, lakini alipokamatwa mwaka 2020 ndipo ukweli mkubwa ulipoanza kujitokeza. Mnamo Disemba 30, 2021, baada ya kesi ya mwezi mzima, Maxwell alipatikana na hatia ya kusafirisha watoto wa ngono na makosa mengine. Mnamo Juni 28, 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Lakini mnamo Februari 2026 Maxwell alionekana mbele ya kamati ya bunge la Marekani na akakataa kujibu maswali yote kwa kutumia haki yake ya Fifth Amendment kutojihukumu mwenyewe. Wakili wake alisema yuko tayari kuzungumza kwa ukamilifu na kwa uaminifu akipewa msamaha na Rais Donald Trump.